Good morning, everyone. And I'm happy to see you and also to familiarize in football here in Tanzania. My name is Genesis Mangombe, and currently the head coach of Tabora United, and I'm from Zimbabwe. Well, I know we've been doing very well in terms of preparation, but you know we have a setback previous days versus Yanga. But yeah, we are trying to coming up from that loss, and today we just want to be working on the few things, few modalities, so that when tomorrow comes, we are ready to go. We traveled very well with the boys, and everyone is fit and ready to go. So I think we have a certain philosophy which we are trying to follow, and it's now making sense to the team. So I think by tomorrow, we are going to surprise this team. I know it's not going to be easy game, since this team is also in a very bad zone. Maybe they are fighting relegation. So we are expecting a very tough encounter. But as a game of football, we can't go for two games without recording maximum points. So we will try our best and win this game.
Swali kwa kocha.
Coach, you lost in the last match and your players in your team used a lot of energy in the last game. Few days in Mwanza, one preparation in CCM Kirumba. How do you prepare your team to face Pamba Jiji tomorrow?
Yeah, it's all about how you manage the energy levels, one, and also player rotation as well, because you know we have a lot of players there, so we have to rest some of the guys and also play new players with new energy. But you know, it disturbs the system since I have a short stint at the team at the moment. So changing players or changing the whole team is going to be difficult also for us. It's a big challenge because if you see, we don't have enough time for that rest. But we have to fulfill the fixture, and at the end of the day, we also want points. You know, the team behind us is also on us, so we try our level best that we maximize on this game, and we'll try to psych up the boys that we need to fight to the end.
Swali nyingine.
Coach, this is a third game to you since you come in Tabora. Last two game you lose it. How psychological and physically prepared with tactic to make sure that you get win in this game versus Pamba Jiji?
Yeah, in a game of football, we always appreciate the results which come after the match. You know, we can lose a game, we can draw a game, then we can win a game. But at the end of the day, after those results, you go back to the drawing board. If it is a loss, you address the shortfalls. Now, we are going to make sure that I think everyone is now understanding the reasons why we lose. Some of the goals we were conceding were very dubious and silly goals to this level. So we've been addressing that at this level. This is elite league, and we expect not to concede such kind of goals. And if you see that at the last match, it was decided by penalties. So that one we don't give any problems to the team. They played very, very well, and penalty can go either way. But this other game now, I think the boys did not come to party. The opponents wanted it better than us. And if you see, the energy levels were very different. So I think that is the other thing we've been addressing, hitting hard on them. And I think at the end of the day, we'll get the better result.
Swali la mwisho.
Coach, maybe there is some injuries, players who they might miss the game tomorrow.
Yeah, of course, we have one Munganga is out, maybe stomach pains, but I think he's the only one at the moment who is missing.
So coach, exactly your name is Mangombe and not Mangombe.
Mangombe. You know, Mangombe and Mangombe is just the same.
Okay.
They mean the same. Yeah, many cows, yeah?
Yeah.
Yeah.
Thank you, coach, and all the best.
Thank you very much.
Kwanza kabisa ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumeweza kusafiri kutoka Tabora salama, tumeweza kufika hapa Mwanza salama. Yote kwa yote ni mipango yake. Sisi Kwa mimi binafsi pamoja na wachezaji wenzangu, timu yetu imejiandaa vizuri. Licha kwamba tumetoka kupoteza dhidi ya Yanga, lakini mentality yetu imerudi pale pale. Mpango haukuwa ni kucheza mechi tu dhidi ya Yanga, ni kuja kucheza mechi zaidi na zaidi ili tuhakikishe kwamba msimu huu tunamaliza ligi tuko katika nafasi nzuri. Kwa hiyo in general maandalizi yetu sisi yapo vizuri kabisa.
Swali?
Michezo minne sasa bila matokeo mazuri. Nyie kama wachezaji mnachukuliaje swala hili na kuelekea mchezo wa kesho?
Mpira ni mchezo wa matokeo. Unaweza ukashinda michezo yote minne afu ukaja ukapoteza mchezo mmoja ambao ni muhimu sana. Kwa hiyo hata kama tumepoteza michezo minne, lakini bado tuna nafasi kubwa ya kuendelea kupambana. Kwa hiyo naamini hata pia katika mchezo wa kesho vile vile na tunaweza tukajikaza tukafanya vizuri hivyo.
Swali jingine?
Kila mechi na alama tatu muhimu. Mechi iliyopita bonus ilikuwa kubwa sana kwenu kama wachezaji na kwa Tabora nzima.
Ndio.
Mechi dhidi ya Pamba Jiji. Kuna bonus yoyote ambayo Tabora mmetoka nayo Tabora kuja nayo Mwanza?
Bonus ni motisha, na bonus sio tu kwa mechi ya Yanga. Na bonus mtu anatoa, yani bosi akipenda anaweza akafanyaje akatoa, lakini bonus sio kitu cha lazima. Kwa hiyo tuliahidiwa mechi na Yanga tukafeli. Hii pia sio lazima kuahidiwa. Tunaweza tukashinda mechi tukapewa bila kuahidiwa. Sio lazima bonus itangazwe.
Swali lingine la mwisho ama tumemaliza? Haya, tuwatakie kila la heri.
Inshallah.
Asante. Naam. Lakini ungesubiri kidogo uzungumze na mashabiki.
Sawa.
Mashabiki wa Tabora hapa Mwanza pia wapo mashabiki wa Tabora United, lakini pia kule Tabora na Tanzania nzima pia wanawafuatilia.
Sawa sawa. Kitu mimi ninachopenda kuomba mashabiki ambao tumewaacha Tabora, kwanza kabisa tunawashukuru kwa kuwa licha ya kuwa tunaendelea kupoteza michezo, lakini bado wako bega bega pamoja na sisi. Kwa hiyo nawaomba wasikate tamaa, wazidi kutupa support. Lakini pia mashabiki ambao wapo Tabora, ambao wapo Mwanza, ni mashabiki wa timu yetu Tabora United, wazidi kutupambania, wazidi kutupa nani support. Kesho uwanjani watokee kwa wingi, waje kutuona jinsi tunavyochukua pointi 3.
Shukrani sana na kila la heri.
Alhamdulillah.
Aha.